Wasanii 15 wa kike wazuri kabisa walioachwa na wapenzi wao hapa Tanzania ni hawa hapa. Wa kwanza kabisa ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alikuwa na Jux, lakini baadaye waliweza kuachana na Jux baada tu ya Jux kupata mlimbwende mwingine kutokea China, na hivi sasa wapo naye kimapenzi. So Vanessa amekuwa msanii wa kwanza mzuri kuweza kuachwa. Wa pili ni Nandy. Nandy alipendwa na Billnass, akapendwa na Ruge, akapendwa na mastaa kama Diamond, akatembea na wengi lakini mwisho wa siku Nandy na Billnass kama kapo iliyokuwa inajulikana waliweza kuachana baada ya video zao kusambaa. So ni msanii wa pili kuweza kuachwa. Wa tatu ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na Diamond wamezaa hadi mtoto lakini imetokea Diamond tayari ana mke kutokea Kenya ambaye amechukua nafasi yake, hivyo Hamisa Mobetto ameweza kuachwa na Diamond Platnumz. Msanii namba 4 ni Shilole. Shilole alikuwa na Nuhu Mziwanda, na Shilole ni mzuri kwa kweli, lakini waliweza kuachana na Nuhu Mziwanda na baadaye Shilole akajiongeza akapata Uchebe, saizi yuko na Uchebe. So nambari 6 inakamatwa na msanii Naji. Naji wengi tunamfahamu, alishaikuwa na Mr Blue na akaachwa. Baada ya kuachwa na Mr Blue, hivi sasa yupo na Baraka Da Prince. So huyu ni msanii nambari 6 kuweza kuachwa na Mr Blue na hivyo kuwa na mtu mwingine. Msanii nambari 7 ni Irene Uwoya. Uwoya tunajua wengi alishaachwa na Ndikumana ambaye alikufa lakini pia akapata Dogo Janja ambaye naye mapenzi yao hayakudumu. Mwisho wa siku wakaja wakaachana baada ya Dogo Janja kupata mchumba mpya. Nambari 8 ni Wema Sepetu. Wema Sepetu alishatoka na Kanumba akaachwa, akaenda na Diamond akaachwa, lakini uhusiano wake na Diamond uliweza kuachishwa na Zari the Boss Lady, ambapo ndipo ndiye ambaye alimuibia Diamond Platnumz na hivyo kufanya aachwe. Nambari 9 ni Jacqueline Wolper. Wengi tunampata, alikuwa na Harmonize na sasa Wolper ameshaachwa na Harmonize licha ya uzuri wake na hii ni baada ya Harmonize kuweza kumpata mzungu Sara, na hapo ndipo Jacqueline ameachwa. Nambari 10 ni Jokate. Jokate ni mzuri alikuwa actress lakini saizi ni DC. Aliweza kuachwa na Alikiba baada ya Alikiba kuweza kuoa mrembo kutokea Mombasa, Kenya, Amina, ambaye hivi sasa ana mtoto naye tayari. Na nambari 11 ni msanii wa maigizo hapa Tanzania, Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel alikuwa na Mose Iyobo na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, lakini mwisho wa siku Aunty Ezekiel ameweza kuachwa na Mose Iyobo na hivi sasa yuko na mtu mwingine. Nambari 12 ni msanii wa Bongo Movie ambaye ni Chuchu Hans. Chuchu Hans ni mzuri, mweupe, anavutia lakini Chuchu Hans ameweza kuachwa na Ray na hii ni baada ya kupata kabisa mtoto, lakini mahusiano yao yamevunjika kabisa. Na msanii nambari 13 ni Ebitoke, msanii wa comedy hapa Tanzania ambaye alikuwa na Ben Pol, lakini hivi sasa ameachwa na Ben Pol baada ya Ben Pol kupata kifaa kipya kutoka Mombasa, Kenya, na hivyo kumwacha kabisa Ebitoke. Nambari 14 ni msanii wa zamani Zari ambaye alikuwa anaimba, ambaye hivi sasa ni Boss Lady. Aliachwa baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpata au kuchepuka na Hamisa Mobetto, na baada ya kuachwa hivi sasa Zari naye kajiongeza kampata huyu hapa King Bae. Okay. Nambari 15 ni mke wa Barnaba. Mke wa Barnaba ni mzuri lakini ndo vile naye wameshaachana kabisa na msanii Barnaba na baada ya sekeseke la kuchepuka ndipo ambapo waliweza kuachana. Msanii nambari 16 ambaye ni wa mwisho anatukamilishia listi ya wasanii walioachwa Ni Jacqueline Mengi au Kaylin ambaye yeye aliweza kutengana na mme wake Tajiri Mengi baada ya kifo chake kuweza kumtenganisha. Asante sana.